Majina naitwa Neema Huseni Temanyika. Naishi katika kata ya Mabogini, kitongoji cha Mennonite. Ni mama wa watoto watatu, wawili wako mapacha na mmoja na mwingine yuko amezaliwa ni mmoja. Nimebeba ujauzito mwaka 2014 nikajifungua mapacha Elia na Elisha. Baada ya kujifungua wakawa wameshikwa na homa kali, homa ya manjano, nikalazwa katika hospitali ya Pasua. Baada ya kulazwa pale katika hospitali ya Pasua wiki moja, nikaruhusiwa nikaja nyumbani. Baada ya kukaa katika kuwalea miezi mitatu, walipofikia Elia na Elisha, Elia akashikwa na homa kali. Alivyoshikwa na homa kali nikamrudisha tena Pasua. Baada ya kumpeleka Pasua wakashindwa, wakaniandikia barua ya kwenda KCMC.
Hapo mtoto alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miezi mitatu. Alikuwa na miezi mitatu ndio akawa anaendelea na huduma pale KCMC, anaendelea na huduma ya matibabu. Baada ya hapo baada ya mwezi mmoja nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Baada ya kuangalia mtoto, nikiangalia yuko sawa, nikamrudisha tena. Kwanza ilitakiwa hata baada ya hiyo miezi mitatu au hata angalau viungo vyake anaweza kuchezesha kila kitu. Lakini miezi hiyo mitatu yeye akawa hawezi, ni wa kulala tu sehemu moja, hachezeshi hata viungo vyake. Ndipo nilipogundua kwamba mtoto huyu ana shida. Nikamrudisha katika hospitali ya KCMC. Ndipo akaendelea na matibabu pale ya mazoezi. Nikaa kwa wiki nahudhuria mara mbili. Naenda mtoto ananyoshwa viungo. Pia alikuwa hajakaza shingo, yani kila kiungo kilikuwa kimelegea.
Kwa hiyo sasa hivi maendeleo ya watoto wako kwa ujumla wote wawili wanaendeleaje? Na Elia hali yake na maendeleo yake kwa ujumla yanaendeleaje?
Maendeleo ya Elisha yanaendelea vizuri, ila changamoto ni kwa Elia. Maana niko naye tu hapa nyumbani, kwanza siwezi kufanya shughuli yoyote, maana sasa hivi ndo ameanza kupiga hata hatua, anatembea lakini anaanguka. Ana kifaa cha kumsapoti kwenye mguu wake, lakini akitembea anaanguka. Kwa hiyo changamoto zipo katika kumlea mtoto huyu. Elia hasomi, yuko tu nyumbani. Kutokana na uwezo wa kumpeleka shule nimeshindwa, hata ada sina wala wheelchair sina ya kumpelekea shule.
Ni changamoto gani ambazo wewe unazipitia kwa sasa hivi?
Changamoto nilizonazo ni kuhusu mtoto. Kwanza, hana bima ya afya, na pili anahitaji elimu. Na elimu hiyo bila wheelchair ya kumsapoti kwenda shule kuchangamana na wengine hawezi. Na maana akitembea anaanguka. Anatembea sehemu ndogo hapa na hapo anaanguka.
Na pia mazingira labda unayoishi.
Mazingira ninayoishi, naishi katika nyumba ya mama mkwe. Lakini saa nyingine anatufukuza, anatuambia ondokeni, siwataki hapa, kapangisheni. Na vile vile nikiangalia katika maisha yangu, sina uwezo wa kupangisha, maana watoto hawa naona kama imekuwa ni mzigo sasa. Ndio maana nahitaji mnisaidie. Chakula yenyewe ni shida, maana mtoto kama huyu mwenye shida anachagua vyakula, kuna vyakula anavyopenda. Hawezi akala chakula tu kama chakula, na pia anahitaji vyakula vya kuweza mifupa yake iweze kukaa vizuri, iweze kukaza. Maana akipata vyakula vyenye kukaza mifupa yake, anaweza pia akaimarika akawa hadondoki dondoki ovyo.
Kweli mimi kwa majina naitwa Elizabeth Yusufu, mimi ni bibi yake Elia. Kwa hiyo jamani, mimi hapa nilipo jamani, ndugu zangu wa Tanzania, kweli matatizo wa mjukuu wangu aliyopata ni makubwa sana. Maana mtoto mjukuu wangu anaanguka, hawezi hata kutembea, yani mguu mmoja hawezi hata kunyanyuka na mkono wenyewe una hitilafu. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, ndugu zangu, ninaona mtoto wangu ameteseka sana mno tangia Elia akiwa mdogo mpaka sasa hivi. Mwenyewe naangalia mtoto sasa hivi ana miaka 6, lakini hata shule hajaenda. Sasa jamani, ndugu zangu wa Tanzania, hebu nisaidieni mimi nikiwa bibi yake Elia. Tunanyanyasika sana na huyu mtoto. Mtoto ni ana miaka 6 unambeba mgongoni. Kwa hiyo jamani, ninaomba mnisaidie tu kwa sababu mtoto hapo alipo sio umri wa kubeba mgongoni.
Ndugu zangu wa Tanzania, hebu jamani, kila mtu wa Tanzania jamani aguswe nili swala la mjukuu wangu anavyoteseka pamoja na mwanangu. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, mimi hoja zangu ndio hizo jamani, nilikuwa naomba kama hivyo jamani.
Kama tulivyomsikia Mama Elia ana changamoto mbalimbali hasa kutokana na mtoto wake ambaye ana ulemavu. Mtoto anahitaji kiti mwendo ambayo ni wheelchair, anahitaji kusoma, pia anahitaji mahitaji mengine ambayo yanaweza yakamsaidia hapa na pale, ikiwezekana apate malazi yenye uhakika na chakula chenye uhakika. Kwa mtu yoyote ambaye ataguswa na anatamani ashiriki baraka hizi, anaweza akatuma mchango wake kupitia namba 0743 27 10 94. Narudia namba 0743 27 10 94. Jina litatoka Elizabeth Sanga na Mungu atawabariki. Amin.